Okay, mimi naitwa Engineer Sova na hii ni Masasi One Online TV. As usual character, siku ya leo pia ni kuna kitu ambacho nakuja nacho kwenu. Mimi si kwamba kuna mtu ambaye nataka niwaleteeni muweze kumsikia na nini na nini anafanya, lakini pia awali ya yote ni kuambia kwamba kipindi kiko live kwa energy kubwa ama sponsorship ya Geju Printing Press ambaye anapatikana stendi kubwa mabasi Masasi mjini kwenye jengo la abiria. Ukiingia kwenye jengo la abiria upande wa kushoto anatoa huduma kemkem zikiwemo za uprinti mabango, ma t-shirt. Lakini pia sasa hivi vijana wengi wanapenda kuprinti logo kwenye t-shirt zao, aidha anataka kuandika jina fulani unyama, lakini pia anataka kuandika picha, logo, hivi vitu kama hizo. Vitu vyote, huduma zote zinapatikana kwa Geju Printing Press pale Masasi mjini kwenye jengo la abiria. Ukifika kwenye jengo la abiria utapata Geju Printing Press. Lakini usisahau kama unahitaji kujenga nyumba yako bora, imara na ya kisasa kwa huduma ya vifaa ambavyo vimethibitishwa ubora na kupendwa zaidi na mafundi kote nchini, basi waone Karibu Tujenge Hardware. Wao kwa Masasi Mbovu mkabala na ghorofani kwa Uheche. Ukifika pale kwa huduma za vifaa vya hardware, kama unahitaji kujenga nyumba kuanzia chini, yani msingi hadi finishing, wao wanamaliza karibia kila kitu. Karibu Tujenge Geju Printing Press, waone kwa huduma bora.
Kwa mahitaji ya ujenzi wa nyumba bora, imara na ya kisasa, tatizo limepata tiba na suluhisho ni Karibu Tujenge Hardware. Ni wauzaji wa vifaa bora na vya kisasa vitakavyowezesha ujenzi wa nyumba yako kuanzia hatua ya msingi hadi finishing. Wanauza vifaa vya ujenzi kama vile bati, aluminium, nondo, saruji, rangi, misumari, bomba, chokaa na vingine vingi. Na vifaa vyote hivyo ni vile bora na vilivyothibitishwa ubora na kupendwa zaidi na mafundi kote nchini. Aidha, kama unahitaji kujenga kidogo kidogo, wanatoa huduma ya kuwekeza hadi boma lako litakapokamilika ndani ya mwaka mzima. Unaweza kutembelea dukani kwao mitaa Masasi Mbovu, jirani na Orofani kwa Uheche, au unaweza kuwapata kwa mawasiliano ya simu namba 0764692043 au 0655250093. Karibu Tujenge Hardware, best quality, low price. Nyote mnakaribishwa.
Siku hii ya leo nimemtembelea, na hii ni baada ya kuona tendency ya ngoma yake mpya inafanya poa. Niwaambie tu kwamba huyu mtu ni msanii wa kizazi kipya. Nina maswali ambayo nataka nimuulize, lakini pia na yeye atoe ujumbe wake kwa jamii, maana ni upcoming. Huyu hapa my brother. Konde Killer.
Killer, yes.
Back in days Sunday Sunday Music.
Sunday Music. Yeah.
Mambo vipi ndugu yangu?
Bana fresh.
Fresh kabisa. Okay, mimi nimekutambulisha bana.
Yeah, nimemaliza kila kitu.
Yeah, sasa mimi kufahamu isiwe kwenda ile jina nalokuita na kifahamu mimi, kuna jina extra ambalo nataka watu wako people walitambue.
Oh. Jina langu la kutafutia ugali maana yake ni Konde Killer.
Konde Killer.
Yeah.
Kwa hiyo hata kwenye ugali tumebaki huko huko.
Konde Killer maana yake katika kazi zangu. So ili watu waweze kunifahamu na kunijua zaidi ni Konde Killer.
Okay.
Yeah, kitu kama Vanu vanyumba la people.
Vanu vanyumba. People.
Yeah.
Mapokezi ya people, mimi nataka nijue kwanza kuhusiana na People, ni ngoma ya ngapi kwako?
People katika serious music ya ngoma yangu ya kwanza nimeanza nayo.
Mwanzoni
nilikuwa nafanyaga, jua kuna muda nilikuwa sijitambui nafanya kazi, nafanya tu kama magoma mengine tunafanyaga wote moja. Ila hii ngoma nimeifanya kwa misingi ambayo nahitaji ifike mahala. Kwa maana yake ni ngoma yangu ya kwanza nimewekeza.
Unaweza kuniambia hiyo ndio sababu ya kushusha nyimbo yako kwenye channel yako ile? Kuna ngoma moja inaitwa nini siku?
Inaitwa Mpaka Kesho.
Mpaka Kesho.
Yeah.
Okay. Ndio sababu ya kushusha ngoma baada ya kuona sasa hivi inakuja kiserious?
Hapana, sio sababu hiyo. Sababu ni kwamba kuna mtu anafanya naye kazi hapo nyuma. So kuna vitu ambavyo havijakaa sawa. Kwa makubaliano yetu kuna basi tuishushe, tuidrop ngoma itoke. Basi kila mtu awe
Au ujumbe ule uliopo mle ndani ukaona bana hebu.
Hapana, ujumbe ni mzuri tu kwa sababu una ukweli. Ila tu kwa sababu ya mipango yao hapo ndio tukaishusha ile ngoma. Basi na mimi bado kijana napambana. Mungu nimemuomba, nimefanya kitu kimeenda viral.
Huwa mimi napenda sana kuwafahamu watu from the beginning. Konde Killer, Konde I know ni Makonde, right?
Yeah.
Ya wa wapi, lakini pia saizi tuko Masai tunatafuta riziki.
Bana mimi nawakilisha Kitangari.
Kitangari. Town kabisa pale.
Pale tunachezaga ila maskani kabisa ni Mtongwele kunaitwa.
Mtongwele mjini kabisa pia.
Yeah.
Jiji la vipaji lile bana. Pale Mtongwele nakumbusha kuna vijana wengi sana wamecheza mpira kipindi hicho, kina Mbongo, kina nani wametoka Mtongwele.
Sahihi.
Kizazi sana.
Yeah.
Na Utakuwa ni msanii wa kwanza kutoka Mtongwele.
Yeah, of course mimi ni msanii wa kwanza pale.
Au uko pekee?
Hapana, tuko pale. Baada ya mimi kuna mablaza tena ni wakubwa wamekuja kuiga Baada ya mimi.
Lakini baada ya wewe. Okay.
Yeah.
Game mtaani kule ikoje mpaka ukaja huko?
Game Hapana, unajua nikwambie kitu kimoja, mimi waga napenda kufuata kitu kizuri kilipo.
Nyumbani usingeweza kufanya hustle za game?
Kwa mimi kuna mtu ambaye kanishawishi nije hapa kutokana na soko nishawishi kwa kauli yake kwamba bwana njoo huko hapa hapa. Ni kazi zake. So mimi napenda kazi nzuri. So Mr.
Nani?
Finance anaitwa.
Engineer himself.
Engineer.
Bana, apart from Engineer Sova kuna Engineer Finest, jamaa fulani wa makompa makompa. Konde Killer.
Yeah.
Nataka nijue kitu kimoja tu. Niliona ile siku nini umesema nini? Mpaka kesho.
Mpaka kesho, yeah.
Yeah, ile ngoma niliona mwanzoni kuna story ambayo inahusianisha na msanii mkubwa kutoka Tanzania Harmonize.
Yeah, my brother.
Brothers, ndio?
Yeah.
Katika nilivyosikia ile ngoma yako, katika kauli ambazo alizungumza ni kwamba umalize kusoma zeni akushike Ehe, hujamaliza kusoma bado?
mkono. Ah, shamaliza kitambo. Nakumbuka ile ilikuwa ni 2018 kama sikosei.
Uko kidato cha
Ilikuwa niko VETA ufundi Lindi wewe.
Okay. Ila alikukuta Lindi kumbe au Ni Lindi.
Ni Lindi, Lindi. Yeah.
Okay.
Kwa ilikuwa yeye anakujaga pale kwenye ile tour ya Wasa Festival ambayo inafanyika tarehe 20, nilikuwa ni Mtwara mara ya kwanza nafunguliwa.
Yeah, sure.
Kwa akapata fursa ya kuja kutembelea kwake kuangalia vipaji. Kwa then nikaja pale kipindi hicho nakumbuka mimi niko na skuli pale. Kwa nikatoka na sare zangu za shule, nakumbuka niko Wasige vijana, nilitoroka shule mimi nikaenda pale.
Ulitoroka?
Chuoni then nikaenda pale. Kufuata fursa. Kaingia pale, katika pale kweli kipindi hicho Chopa sijajua alikuwa manager, lakini ndo alikuwa mtu kama MC siku hiyo.
Okay.
Kaja pale bwana, nikapeleka jina langu bwana, brother mimi nafanya. Nikamwambia huyu mwanafunzi umevaa uniform hivi itakuwa sio kitu kizuri, kicheki ni miezi ya mitihani.
Muda, okay.
Ila wakanipa nafasi, Konde akasema bwana mwache. Kweli nakumbuka kulikuwa kuna blaza wanafanyaga pale washikaji. Wana mangoma yao wamepeleka maflash, mimi sina ngoma kipindi hicho. Nikapewa fursa ya kuperform pale. Kwa baada ya pale akaona nilichokifanya ni kitu kizuri.
Okay.
Kwa akanambia bwana una kitu ila saizi dili kwenye masomo kwa sababu ni mwaka wa mwisho na unamaliza. Basi zile dili baada ya hapo tutatafutana. Akanigia namba, akaniandikia namba, ambaye akaniambia ni ya Bonga.
Oh, producer kipindi hicho.
Mzee ukimcheki, Bonga rekodi zake.
Okay.
Kipindi Konde Boy kwa safi nakumbuka kile. Akaniambia bwana baada ya hapo utanicheki, utamcheki huyo hapa atakupa maelekezo yote, ila ukishamaliza Kusoma.
kusoma.
Kweli mimi
Ndio ile namba muda tumekaa nayo hivi tu.
Nakwambia nikopo ile nimeweka kwenye nani, unajua kipindi kile mnasoma mikebe. Kwenye mkebe nikaihifadhi na.
Okay.
Kweli baada ya kumaliza pale nakumbuka nikakaa mtaani bwana, nikamtafuta kwa simu zikawa simu hazipokelewi, unajua zile.
Yeah, busy, watu wako busy sana au?
Busy, siwezi kumlaumu kwa sababu unajua ni mtu ambaye ana mambo mengi. Kuna watu wanamtegemea nyuma yao.
Okay.
Ya, kwa mimi bwana nikabidi nitoke home, nakumbuka nimetoka home naelekea Dar. Yangu ya kwanza hiyo, sina ndugu, sina kaka, sina mjomba, sina dada.
Kwa hiyo ulienda tu kwa ajili ya kwenda kupambana.
Kwa sababu nishaambiwa bwana unitafute.
Ina maana subiri. Kabla ya kutoka wewe, uamuzi wako kutoka kwenda Dar, ina maana Bonga alishawahi kupokea simu yako?
Hakuwahi kupokea.
Ukasema namfuata physically.
Nikasema ya nimfuate bwana, labda hii ni simu. Labda na kuna ubize, basi nifike kule zoe nikaje kujionea bwana kipi kipo na kipi kuna changamoto ni Kwa sababu na clip ilikuwepo kipindi kile ilipostiwa kwenye YouTube yake mwenyewe Konde Boy ile pale.
Mimi ndo yule dogo.
Kuna hii ni kitu nitamuonyesha brother. Hivi hapa.
Dogo yule ndo huyu hapa.
Ndo mimi hapa.
Ndo mimi hapa.
Kipindi kile va uniform, siku hizi nimekula jinsi, basi ndo mimi hapa. Yeah.
Okay. Then baada ya kutoka kwenda Dar es Salaam nini kilifuata?
Nakumbuka nenda Dar es Salaam pale nimefika Mbagala rangi tatu pale tena nilikuwa usiku, maana gari zenyewe nilikuwa za kunini nini, si unajua time moja nauli sina ya kutosha ile. Nimefika Dar nakumbuka nilikuwa na 600.
Unafika zako Dar?
Na 600 pale Mbagala pale.
600 yani shilingi 600 au laki sita?
Shilingi 600 yani katika nauli zangu zile nini, maana gari ilikuwa imeharibika pale. Huku sijui Ngulukulu panaitwa pale. Tumetumia matumizi ambayo sikuwa kwenye bajeti yangu, si unajua. Kwa nilifika usiku pale na 600 mfukoni. Kwa hiyo nimefika pale kwa kuelekea pale sasa, unajua Dar es Salaam ndo sijui.
Na kipindi hicho hujui hapa ni wapi?
Hapa ni wapi? Ndio nasikia tu Mbagala Mbagala. Nimefika pale kwa nikapoa. Nikapoa pale, nakumbuka kipindi hicho kuna mwanangu mmoja nilikuwa nimesoma naye pale chuo. Ila kiwepo yeye ni level 3, mimi niko level 1 kipindi hicho. Mablaza simsahau anaitwa Spanova.
Spanova.
Alikuwa anafanya hip hop katika zile school talent zile nilikuwa tunafanya naye. Kwa nikampigia simu kwa namba yake moja nilikuwa naye, nikampigia simu nikamwambia brother bana, mimi nimekuja hapa town kwa 1 2 3 4, sina sehemu ya kwenda nini? Ila samahani maana nimekushtukizia hii taarifa kukugea. Akamwambia poa ndugu yangu, sababu ni movement sio kitu kidogo hicho. Uko ananichukua gari ya kuja Gomzi. Ukifika hapo ni cheki Fuata kweli, mimi nikachukua ndinga pale.
Gongo la Mboto hiyo.
Nauli 800 sijui kipindi hicho.
Wewe bwana.
Barabara mimi na 600 tu. Kaambia poa utanikuta stendi kweli mimi Nita clear na noma kweli.
Nita clear.
Namshukuru sana na Mungu amjalie kweli brother. Kwa nikaondoka nikafika pale, bwana akanichukua tukaenda mtaani kwake. Poa, nikaanza zile movement za kwanza kumtafuta huyu Konde kwa sababu jamaa anakopatikana nani sijui. Nikaanza kumtafuta Konde, Konde hapa na kule, kuna kule, naye ndio kwenye mitikasi yake, sikubahatika.
Unamuona kwenye kideo tu.
Kideo, sikubahatika. Lakini nilikuwa naishi na imani kwamba bwana, kwa sababu mwenyewe ashasemaga mpaka kesho.
Konde, yes.
Na mimi nikaamini bwana nitaforce mpaka Kesho ya ndio nikafanya kile kigoma kile.
Kesho.
Ile ngoma nimefanya kama tu kumbukumbu.
Na maana ile ngoma ulifanya Dar es Salaam.
Ile ni Dar. Kumbuka ni Dar.
Studio ni wapi?
Jamaa mmoja anaitwa Macphil.
Macphil.
Ni mtu wa Mwanza.
Uliwezaje kuafford cost za nini na hali inaonyesha ulienda una 600 mpaka unafika mjini una 600?
Kuna watu waliniamini kupitia kipaji changu.
Okay.
Na baada ya kuelekezea ile mkasi ulivyo, akasema mbona unaweza tukaenda studio ukatengeneza kitu, ukakipush wenda kikamfikia.
Uko na namna gani unajua rahisi kukupata?
Ya kitu kama hivyo. Ndio maana ile video ile ngoma tukawa tumeishusha kwa yule mtu ambaye alikuwa amesimamia ile kitu, hatukufanikiwa tulivyotaka kwa nini kufika, umeona? Kwa hiyo na basi haina sababu, akasema ngoma itoe basi hivi basi tukatoa.
Kwa kifupi sasa hivi stories za namna gani Konde akushike mkono zishafunikwa.
Zishafunikwa basi na kwa kuwa Ila imenisaidia kitu.
Kifupi umetoswa. Ila umetoswa.
Hiyo imetoswa. Ila imenisaidia kitu kwa sababu imenipa hali ya kupambana. Kwa sababu sijui yeye imetoboa vipi. Maana yake alikutana mitihani kama hiyo. Ila imenifanya mpaka sasa niamini kwamba ibidi nijitume, nizidishe juhudi, nifike malengo ili siku niko juu labda nimwambie brother, sio kwa ubaya brother bana, nashukuru ile changamoto
Kama alivyofanya yeye mwenyewe kwenye ile alivyoweka kipande cha Bongo Star
Ila mimi nachukua kwa positive kwamba brother nilipambana.
Kwa nini kwa negative?
Hapana. Sasa sijajua, lakini mimi nachukua kwa positive kwamba brother mimi nashukuru nilipambana mpaka leo kuna watu nimejuana nao labda hivi kina Mafinest umeona, ila ni zile juhudi ambazo nilianzia kwake yeye.
Amekuonyesha njia.
Nikafanya kitu serious kitu kama hivyo.
Okay. Sasa tuzungumze baada ya kuanza game serious kwanza. Ulirudi Dar, watu wengi wanaamini Dar es Salaam ni sehemu nyepesi kwenye game. Wanaamini soko la muziki, ulaji wa muziki upo kule. Sasa kwa nini uliopti kurudi?
Kwanza niliporudi sikurudi kwa sababu tu kwamba sababu fulani, nilirudi kwa mikakati. Badala pale kuna nikaanza kufuatilia issue ya waandaaji wa matamasha. Wanafanikiwaga vipi kupata hela, kutengeneza hela. Kwa mimi nikarudi nyumbani katika ujio wa Sand Music Coming Home kipindi hicho. Nikaandaa show kubwa. Nashukuru ni wala FM wale pa jamaa walinisupport. Na mheshimiwa diwani kipindi kile wa kata Mapute tu Mama Grey, Akanisupport na wadau wengine ambao sisi kwa mission wote wakakaa nyuma yangu wakanisupport.
Napata.
Kwa nikafanya ile show. Baada ya pale nikaanza kupata kamtaji kwa kupeleka studio ngoma na rekodi nini. Kwa nilijifunza vitu vingi. Maybe ningepo home singeweza
Kwa kifupi game imewahi kukulipa.
Sana. Nashukuru Mungu.
Usiniambie. Na labda nikikurudisha nyuma, mategemeo yako ulitaka Harmonize akushike mkono ufike kwenye level yake ama ufike tu kwenye level fulani kwamba muziki unakuendeshea maisha?
Ni level kubwa hata zaidi yake, kwa sababu wazee tulikuwa tumeongea siku ile pale, nilikuwa nawaza mbali kwa sababu aliniambia bwana dogo una kitu ila hapa huwezi kukiona. Yaani kitu nikiona mimi ndani yako kuna kitu. Kwa hiyo nikija kukupushi sehemu fulani itakuwa kitu kikubwa zaidi. Ila una kitu, kwa pambana, kaza, ila usichoke kunitafuta. Alikuwa mpaka leo namtafuta, alikuwa tu sio kwa sababu ya jambo lile, ni mambo mengine.
Wewe bado unamtafuta.
Na kama ngoma langu la People limeondoka, tamani baadhi nguvu iende kitu hichi hapa.
Okay, Sunday. Tuzungumze ujio wa People. Umesema ndo ngoma yako katika ngoma ambazo umeamua kuja sasa hivi kuja kuzifanya serious.
Yeah, serious.
People umeanza nayo.
Yeah.
Sitaki kuzungumzia idea ilikuwaje kwa sababu nimesikiza ngoma. Lakini kwanza tungependa tu kufahamu People kwanza, concept ya People, uende uka catch watu wengine wapya wakaenda kuendelea kusogeza namba kwenye digital zako.
Ndio.
People ina nini? Yaani kuna mwingine ambaye mtazamaji sasa anakutazama kupitia Masasi One Online TV hajawahi kusikiza People.
Yeah.
Unamshawishi vipi aweze kutafuta People?
People, cha kwanza nielezee yenyewe People ya. Yaani People ni ngoma ambayo ya kijamii inanigusa mimi, wewe na mtu mwingine. Maana ile ni watu. Na maana kwenye ile sound kuna lugha kama tatu kama sijakosea. Kuna People maana yake sio Waingereza, wazungu wenzetu. Kuna yeye Ubanu na kuna Kiswahili mle Kibanu sisi wa Makonde ni watu. Maana ile ngoma ni inavyopigwa watu waga wana enjoy nayo. Kwa hiyo mtu kama hajapata wasaa kusikiliza anaweza kaenda katika mitandao yetu ya kijamii Akija pale YouTube mjini, andika pale Simba Music featuring MC Sharo na ndugu yangu Finest, ngoma People, anaipata, anasogeza view, inakuwa kitu kikubwa sana.
Okay.
Yeah.
Kwa kifupi ya concept ya People ni watu ku entertain.
Ni burudani sana, ni burudani.
Okay.
Yeah.
Watu wakitaka kuenjoy bana, Sunday, I mean Konde Killer naambieni nenda mkaisikilize People.
Yeah.
Ya pano wanyumba. Yenyewe kwanza subiri. Turudi hapo. Mimi nimeona kama umezungumza sehemu fulani kama umefika kuna watu wengi. Kama show fulani hivi watu wana perform au kuna sehemu panapigwa dundo, kuna kasherehe watu wamejaa shaa zile.
Mule kwenye People mule limehusika goma fulani hivi, yani muziki fulani kama Dimbe. Sasa Dimbe waga ikipigwa shughuli yake mnajua kwamba watu wanakuwaga ni shazi. Nikaona okay, hii ni People. Tufanye People kwa sababu ni goma lao watu. Yeah, kwa ni mara pake.
Maproducer ana kawaida moja anachunguliaga hivi. Kuna hii ngoma hii inaenda itaenda na mimi huwa anafanya. Ulipanga kufanya project na Finest ama alichungulia akaona hapa nitie na mimi mkono wangu nitie sauti yangu na mimi ionekane nilikuwepo? Au yeye ndo aliandaa project?
Ya kikubwa background tulikuwa na magoma mengine. Ila akaniambia hizi magoma hizi nzuri ila sio kali. So hit ni kali sio hit. Simeelewa. Kwa hiyo akasema tutakaa tu create kitu kizuri kikubwa ambacho kitaondoka na kitakutambulisha wewe. Maana mimi kule nimekuja tu Masasi, lakini nashukuru Mungu kitu kimeondoka. Kwa hiyo
watu wanatakiwa kujue kwanza.
Wanijue. Kwa hiyo tukafanya hii People. Kwa People ilikuwepo idea, mimi namuelekeza nataka ngoma fulani fulani fulani. Sasa najua mimi waga Finest na imani naye, maana yake nampa maelekezo nataka kitu hichi hichi hichi. So napeleka mistari kwamba bwana niimbe hivi, tufanye hivi hivi, tuna share idea mimi yeye baina yetu tunatengeneza kitu.
Kwa kifupi ali kwenye kugenerate idea alihusika kwa nafasi moja.
Kwa asilimia kubwa inawezekana akanizidi hata mimi katika zile asilimia, kwa sababu Amini, kwa sababu gani ujue mimi nitaka niimbe sana mule pale.
Usiseme hivyo bwana.
Akaniambia hapana, ujue tengeza Ngoma kutokana na mazingira ambayo uliopo na target ambazo zipo.
hii nyimbo haihitaji hicho kitu.
Kwa hiyo ukisema uimbe sana, tunajua unaimba mkali, ila msiimbe sana, tengeneze kitu ambacho kitaondoka na hata mtoto mdogo ambaye hajui mashairi sana ataruka.
Aruke tu na goma.
Mpaka naambia mpaka wazee huko Msumbiji sio kitu poa bwana.
Kuna siku nilikuwa nimekaa pale nyumbani usiku nikasikia mtu anapita fufu anapiga ile People, nikasema labda ni Konde Killer ama familia yake, lakini mtu aliyopita naye hata simfahamu.
Sahihi, sahihi.
Kifupi mapokezi yako vizuri sana. Okay, ukipewa dakika, amini nusu dakika umzungumzie Finest au maneno mawili tu umzungumzie Finest, utatoa jibu gani?
Finest ujue ni baraka ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kwa watu ambao tuna vipaji, kwa sababu kitu ambacho anacho yeye ni cha tofauti. Tofauti na mziki pia, jamaa ana taaluma ya kufundisha, maanake anakuelekeza brother, fanya hivi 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 hivi. So kama mtu anakichukulia positive ni kitu kikubwa na utafika mbali.
Unajua marais wengi walikuwa walimu eh?
Yeah.
Nchini kwetu ukiangalia series ya marais naona walimu wamekuwa wengi kuliko. Kwa walimu ni tunu pia.
Ni tunu kubwa sana.
Da. Hongera sana kwake Finest. Konde Killer. Namba. Ilikuwa expectation yako kwamba namba nitazipata vile? Yaani mimi nazungumza nazungumza kwenye swala la namba. Ilikuwa ulitegemea kwanza nitapata zile namba kwa sababu tunaona yaani kuna yale mazoea ya nyimbo zetu mtaani tukifanya zinafikia level fulani basi zinasimama.
Okay.
1K ilikuwa ndani ya siku
9 hivi 1K.
Wiki moja na siku kadhaa hivi, haikufika wiki mbili ukapata 1K. Kwa mazingira yetu ni nikupe big time kwanza. Hongera sana. Lakini je, ni kitu ambacho ulikitegemea kitakuwa vile?
Hata sikutegemea kwa sababu mimi hapa hata ngoma zangu sijafikisha 1K. Na kitu cha pili ni ngoma ambayo ni mdundo wa kuchezeka. Sasa mtu anapata time anasikiliza, sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa.
Okay.
Mimi nitegemea mtu ataishia kwenye maklabu huko, labda kwenye vigodoro, lakini mpaka anaingia mjini YouTube anasikiliza, mwingine anaingia video meta download kabisa, kitu anatoka nacho sio kitu kidogo, ni kikubwa. Kwa hiyo
Nimekuwa mtu ambaye nafuatilia kwenye mitandao yenu.
Yeah.
Wewe producer Finest, lakini pia niliona kama maandalizi, mnaingia location, mabegi mabegi, vikolokolo vingi. Ehe. Mpaka saizi mara mwisho imeingia kwenye chubu yako.
Yeah.
Wakati niko hapa nikachungulia hivi, huenda jamaa ka upload, nikauliza swali ka upload, kumbe tuko hapa hapa. Video yetu mpaka saizi.
Video inakuja. Inakuja mpaka sasa hivi asilimia kama 30 nishakaa poa. Kwa kikubwa kwamba ujue hii bado audio inatudai sana iende. Kwa tuna push sababu muziki wa sasa hivi ni promotion. Kwa kuna time za challenge, tuna shoot change, tunaachia. Kwa wenyewe video inakuja soon tu. Kwa watu wakae na imani kwamba hata huu mwaka hauwezi kukatika kwa sababu tuwapatie huu mzigo tufunge nao Mwaka, kitu kama hivyo. Kwa sasa hizi tunaachia audio waruke kwenye masikukuu, ma Christmas, sijui ma nini, mwaka mpya, vitu kama hivyo. Kwa tunakuja kwa audio mkubwa kwenye video.
Hivi producer pale anapoposti, anapoweka maneno kwamba hatakuja kuachia mwaka huu, sio amesema hatakuja kuachia ngoma ambayo haitofikisha 1K, kitu kama sikunukuu vibaya, lakini ni kwamba anaashiria kutoachia ngoma ambayo namba ni ndogo kwenye digital.
Ndio.
Wewe kama msanii inakupa doti gani ama ni alert gani inakupea baada ya kuona producer anazungumza maneno kama hayo?
Kikubwa ni kupambana tu. Kwa sababu kwanza, yani kitu ambacho kama kwa Finest nimzungumzia ambaye niko naye muda mrefu. Anakupa mpaka njia kwamba bwana fanya hivi hivi, watu wa digital hao watafute hivi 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 hivi. Maana yake yeye afanye kazi tu kwamba bwana Sanda abaki naye bwana Konde.
Kwamba rekodi umenilipa ondoka.
Haipo hivyo kwa sababu muziki sasa hivi ni maisha na muziki ni biashara. Kwa maana kitu ambacho nakifanya leo kitaishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo inabidi pia mimi ananihurumia hizi hela zangu nampa hapa studio. Basi zirejee kwangu tena, unajua.
Okay. Kwa hiyo kitu ambacho kwa kifupi ni kama inakupa motisha, si ndio?
Motisha sababu ashakwambia bwana jitahidi kazi ambayo nafanya mimi hapa zifike 1K. Yaani hapo uko nyuma sana. Nyuma ya muda.
Umelegalega.
Umelegalega. Kitu kama hivyo.
Okay, watu tutegemee tumeondoa video kufungia mwaka, lakini pia tunaenda kufunga mwaka kipindi ambacho kunakuwa na mambo mengi sana. Matamasha, project mpya. Kwa hiyo Konde Killer tutegemee kipi kwenda kufunga huu mwaka? Tusubirie tu hiyo video ambayo umetuahidi ama kuna mengine ambayo tunasubiria?
Kikubwa watu wasubirie video kwa sababu mpaka sasa hizi kuna kazi pia za show hizi, simu zimeita nyingi sana kupitia hii ngoma ya People. Kwa maana yake lazima niipe heshima. Kwa sababu imetengeneza kitu kikubwa. Kwa sitegemei kwamba kuna show za kuandaa watu maybe zinakuja simu nyingi. Kwa maana yake watu wasubirie kidogo, lakini video itakuja ndio nitafunga nayo mwaka. Ila magoma kuna wasanii wengine wafanya nao walikuja collab tumefanya, kuna zingine za kwangu zipo store, kwa zitakuwepo, ila ni mwezi wa kwanza na kuendelea ndio mtaziachia hizo hapo.
Kwa hiyo kifupi kutegemea swala la project mpya apart from video ya People ni mpaka mwaka upinduke.
Kitu kama hiyo.
Unataka kufanya watu wanaanza kukusahau sasa.
Hapana, unajua muziki wa sasa umebadilika. Muziki wa sasa upo katika kama hivi mitandao hizi social hizi. Kwa maana yake sasa hizi hata kama ngoma unaweza kana imeachiwa mwezi uliopita, hizi challenge na shoot nini na achia, bado watu wanaishi nazo. Kuna kitu wanakipenda kipya na kicreate. Ujue sasa hivi muziki ni ubunifu.
Okay.
Kwa ndio tunadili na vitu kama hivyo.
Matumizi ya mitandao ya kijamii kwako wewe yanakupa kitu gani ambacho unasema kwamba bana hichi kitu, I mean, kwanza nikuulize tu unaitumiaje mitandao ya kijamii?
Natumia vizuri. Na faida yake naiona, maanake kuna watu wengi ambao nimewatengeneza fan base.
Okay.
Kwenye Instagram yangu, labda TikTok, sijui Facebook, hivyo YouTube na mitandao mingine pia. Kazi zinaondoka, zinaenda kama hivi vipo. Imeni surprise, sikuitegemea maana yake.
Watu walitegemea kuja kwa Big Name Studio ambako Finest yupo, kutakuwa na wasanii wengi ambao watakuwa under Big Name Studio. Na watu wana guess like wanaona vijana, kuna baadhi ya vijana ambao all the time wako Big Name Studio wanafanya kazi na producer Finest, wanaamini kwamba ni vijana wa hapo. Si kwamba ni wako under management ya Big Name Studio. Ni miongoni mwa vijana ambao wako Big Name Studio?
Mimi siko lebo ila niko kama familia.
Hauko lebo?
Ila mimi niko familia hapa.
Ikitokea sasa hivi mtu anahitaji akusimamie Sunday, I mean Konde Killer. Nataka niwe manager. Room ipo ama tayari kuna mtu?
Nafasi ipo, lakini pia kuna system ambazo za kuzifuata kwa sababu pamoja tupo katika kama familia, maana yake Mr. Finest hapa kuna makubaliano ambayo yapo. Bwana tuko familia, lakini kwa makubaliano haya haya haya, kwa sababu mimi ni mgeni hapa, kwa peke yangu siwezi kwenda.
Oh.
Kitu kama hivyo.
Kwa kifupi hapa mjini hauna makaburi, hauna ndugu zako ambao umewazika.
Hapa sina ndugu. Ndugu yangu mimi ni Finest hapa.
Ndugu yako ni Finest. Okay, Finest ina maana Kiswahili fupi tuseme tu Finest ndio manager au.
Unajua sasa hizi si makaratasi, mikataba. Kwa sababu tusirudie ambao mablaza wamelialia wengi sana. Kwa hiyo tupo kama familia na alijua hilo mwenyewe bwana, tupo kama familia. Hayakuwa ananipushi kwa nafasi kubwa sana. Hadi naona kama mbona kama nguvu ambayo natumia kama manager, kama sponsor umeona. Lakini tunafanya kwa sababu mwenyewe anasema mwanangu hii nafanya kama familia kwa sababu mwanangu unaona movement zako basi tufanye.
Okay, ukakutana na mtu akakwambia hivi, kuna changamoto gani kwa wasanii wa kusini? Kwa nini wengi huwa hawaendi? Kuna changamoto gani? Kwa experience ambayo unayo, tangu umeingia kwenye game, najua mengi umejifunza. Kwa swali hilo mtu anakuuliza kuna changamoto gani kwa wasanii wa kusini kuenda mbele?
Oh.
Kuna vitu vitatu ambavyo mimi naviamini kwamba ndio changamoto kubwa.
Ya kwanza.
Ya kwanza ni discipline, nidhamu. Ya pili Wenyewe.
Hiyo unazungumza kwa wasanii wenyewe.
Ya pili ni knowledge, kujitambua. Ya tatu ni kutambua wakati sahihi na kipi nikitende kwa sehemu gani. Kwa hiyo ni hicho tujue huku hapo watu wameondoka saizi wanafanya vizuri. Usitegemee kwamba za wasanii ndio kwa 20 tuondoke wote kwa pamoja, hapana. Ila ni hao watatu wanne watakuwa naenda, ila sasa sisi tujifunze kupitia watu, maybe kama Ibra labda kaondoka, unajua kwa wale si wanafanya na interview zio wanahojiwaga bwana, mimi nilitokaga hivi hivi, ila pia unayaishi maisha ambayo anayaishi yeye kipindi bado amechukuliwa mwanzoni. Alikuwa anaishi hivi hivi, nidhamu yake ilikuwa ana make kwa nafasi gani? Kwa ni vitu kama hivyo. Unaposema kujitambua ni pale kujua bwana, mimi ni msanii, nikishakuwa mwanamuziki kazi zangu inabidi nizipeleke wapi na matarajio yangu ni yapi na kwa wakati gani.
Kwa Kiswahili kifupi, wasanii wa Masasi, wasanii wa kusini wengi hawajitambui.
Haipo kwa asilimia zote ila kwa nafasi yake ipo hivyo, maana ukweli ndio uko hivyo, ndio maana bado tuko huku, atakuwa na hata wanaenda wanarudi hivyo.
Wanaenda wanarudi, Yuko town ila bado project zinafanyika.
Kitu kaa hivyo, ni vipo hivyo vitu vipo sana.
Kwa hiyo kifupi ushachora ramani tayari.
Nishajifunza vitu vingi. Mimi ni mtu mmoja ambaye hata mimi nimekuja Masasi hapa na kama miezi sijui 5 sijui 6, lakini kupo sijaanza kuachia ngoma, nilikuwa najifunza. Na sio kwamba nilikuwa muda wote niko na Finest. Sio kwamba nilikuwa ana muda kunipa mwanangu rekodi ngoma tuachie. Ila nilikuwa mimi mwenyewe kama bwana hapana bwana, ngoja nijifunze, kuna vitu mimi nijifunze kwamba game hili ikoje. Mimi ndo nimefanya ngoma hii na imeenda. Sio, umeelewa? Kwa maana yake ile muda ambao nilikuwa najifundisha bwana wanaachiaga hivi, kuna blaza hapa kina hivi kina nani. Mitandao wanaitumia hivi Masasi. Masasi wanataka midundo gani najua. Ya, kwa kitu kama hivyo.
Sasa hivi uongee na mashabiki zako. Si ndio?
Yeah.
Kupeta dakika zao, ongea nao mashabiki zako, lakini pia wasikie zeni, waambie wanakupataje ili waweze kuja kukusupport. Yeye tulizungumzia tu kuhusu, I mean mwanzo ulizungumzia tu kuhusu YouTube channel. Lakini wengine wanatamani kufuatilia kwenye digital, nini unakifanya, unaendeleaje, unaishije? Time ndio hii hapa.
Mara hii naambia kitu kimoja tu kwamba bwana, sisi ni vijana wao. Konde Killer hata kama we mkali afanye ngoma kali, hawezi kuwa mkali pasina kuwa na watu nyuma ambao wanamwamini na kumsupport. Kwa bado sisi tunahitaji nini? Support, tusapotiwe, tufike mahala ambapo tunataka nini tufike. Kwa wasituchoke sisi hapa kuwapelekea mangoma yetu huko mitandaoni, YouTube, sijui wapi, watu follow nini, ili kazi yetu ziweze kwenda. Mimi hapa bwana, Facebook yangu napatikana Sande Music, unanipata pale. Instagram Sande Music unanipata. YouTube yangu ndo kama hivyo Sande Music, ingia unanipata. Ya, kitu kama hivyo.
Wewe sio TikToker?
Hadi huko Sande Music wote mimi ngoma zangu zipo. Ya.
Tunakufahamu kama Konde Killer kwenye ngoma huku unatupeleka kwenye Sande Music, hicho kitu hawezi kusababisha watu ukawagawa watu wakawa wanaenda kipi ni kipi.
Okay, watu wangu wa hizi social network hizi wanapambania hiyo kitu kuweka sawa, kwa sababu tushakaka.
Brother, una watu kabisa ambao wana
Hapana, ukiwa mtu wa big name manake kuna kila kitu.
Kile ambacho nilikuwa nakitaka nimekipata. Ukiwa mtu wa big name.
Kila kitu.
Na maana huenda ikawa ni siri, lakini mmemsikia kijana wenu, ukiwa mtu wa big name,
Kila kitu kinakuwa sawa.
Big name ambayo amekataa kwamba sio sehemu ya management yake.
Sio sehemu. Hapana, ni familia.
Najua mwenye D mbili umeelewa hapo, haihitaji hata kuwa na C. Twende.
Kwa mizigo ndio hiyo hapo. Mzigo unapatikana people maeneo yote haya. Wanisupport kwa sababu hapa ilipofikia ni pakubwa, kila nataka ifike pakubwa zaidi. Na ma DJs ambao ni watu ambao hii people wanadili nao. Mimi ndio nitumia nafasi hii kuwashukuru kwa sababu kitu cha kupiga mimi sijui nao, wengine wanapush kazi zangu. Na hata malaia pia ambao wanacheza hiyo vitu hiyo hapo, wananitumia maclip mbalimbali bana, na watu walai bali mimi waga sipendagi kumwacha mtu nyuma. Nao wanapush muziki yetu media vitu kama hivi, watu wa Masasi Online wanatupush, sio kitu kidogo, ni kikubwa kwangu mimi. Kuna shukuru na Mungu awabarikini wote, mzidi kutusupport. Amina.
Okay. Konde Killer. Kama ulivyomsikia ndugu yetu amezungumza mengi sana, amefunguka mengi sana kuhusiana na safari yake ya muziki, wapi ameanzia. Umeiona scenario yake ya kutoka Mtwara, mimi si kwamba kutoka Newala nyumbani Kitangali hadi kwenda kumtafuta Harmonize jijini Dar es Salaam, ambaye alipromise kwamba bro, ukimaliza masomo tuonane tuweze kuona tunashikana vipi mkono kusogea hatua fulani. Lakini pia umeona Konde Music, I mean Konde Killer akiwa anatoka Dar es Salaam anarudi nyumbani. Kilichomleta anasema ni mahusiano mazuri na producer Finest ambaye alimshawishi ama alimpush kwa namna nyingine, bwana hebu njoo tufanye kazi huku. Kuhusiana na mwaka na ufungaji, amesema tu kuna shows nyingi ambazo yeye amealikwa japokuwa hajaziweka wazi ni show zipi, lakini pia amezungumzia swala la ujio wa video ya People. Get ready kuwatch video yake Kama alivyozungumza pia kuhusiana na digital zake, anapatikana kama Sunday Music. Mimi ni Engineer Sova, usisahau kipindi kilipewa shavu na Geju Printing Press, yuko Masasi, stendi kubwa mabasi. Anatoa huduma za kuprinti t-shirt, mabango, designing ya vitu mbalimbali. Nikazungumzia pia kama unahitaji t-shirt zile, uweke logo, uweke picha ya mwanao, uweke picha ya umpendaye. Yaani hata picha yangu mimi Engineer Sova, kama unaona ni miongoni mwa watu ambao unataka ushikilie bango, basi unaenda unabandika kwenye bango, kwenye t-shirt, whatever. Geju Printing Press, stendi kubwa mabasi, ukiwa kwenye jengo la abiria utawapata. Lakini bila kusahau, Karibu Tujenge Hardware. Sasa hii mwanzo sikukupa, nakwambia kwamba Karibu Tujenge Hardware, kama una kazi unadunduliza, siku sio nyingi, tushafikia nusu ya mwezi, tunaenda kumaliza mwezi, tumalize na mwaka pia, tuingie mwaka 2026 if Allah wish, inshallah. Nenda kwa Karibu Tujenge. Januari unaanza mosi ile, unawekeza kidogo kidogo, usikute mpaka Disemba unatoka kwenye nyumba ya kupanga. Mimi ni Engineer Sova, nikuage tu, bye bye.